Mtazamaji, wa Kenya wengi wakisikia jina la taifa la Somalia, kile ambacho huwajia ni picha ya mapigano na mauaji ya kiholela. Hiyo ndio picha ambayo aliyokuwa nayo mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf alipowasili mjini Mogadishu mapema wiki jana. Licha ya risasi kufyatuliwa kila mara, baadhi ya wakazi katika mji wa Mogadishu wanaendeleza maisha yao ya kila siku huku wakifanya kilimo kana kwamba hamna sauti za risasi, hasa nyakati za jioni ama usiku.
Huu ni mtaa mmoja kati ya mtaa wa mji wa Mogadishu nchini Somalia. Ni sawa tu na kijiji hiki kwamba ukiwasili kwa mara ya kwanza utakumbana na hali duni ya maisha, nyumba za matope na kadhalika. Mtaa huu unaishi mojawapo ya jamii za watu wachache sana hapa Somalia. Wenyewe hujiita Wasomali wa Kibantu. Imedaiwa kwamba jamii hii haijapewa haki sawa na raia wa asili haswa ya Kisomali. Wao huishi kando kando mwa mto Shebele. Kuishi kwao hapa kumefungua ukurasa mpya. Ukulima ndio kitega uchumi kikuu. Ekari moja baada ya nyingine ni mashamba yanayozalisha vyakula vya aina mbalimbali. Bila kuzingatia itikadi ya kuwapiga marufuku wanawake kujihusisha na ukulima, kila mmoja hapa anatafuta riziki.
Haa, ka badan.
Maisha ni ngumu, sioni haja ya kukaa nyumbani ilhali naweza tafuta.
Ndio fikra walizonazo wengi wao, bidii wanayosema imefungua uchumi wa Afgoye na Mogadishu kwa jumla.
Watu wengi wanaoishi mjini ni matajiri, lakini sisi tumezoea ukulima.
Mariam Rufa ni mwenyeji na mkulima. Mmewe alifariki miaka 7 iliyopita na hapa anaendeleza bidii aliyoanzisha marehemu mmewe ili kukimu maisha ya watoto wake.
Nanunulia wao nguo na chakula cha kila siku. Sioni haja ya kuweka akiba mradi wasilale njaa.
Dadkaani waa sax.
Wamebuni vyama maalum vya kujadili njia bora za kufanikisha kilimo na vile vile jinsi ya kuungana na kuendeleza wakiwa jamii moja.
Laysiin.
Tusisahau tulikotoka, lazima tujikakamue jamani.
Mara nyingi wao hawategemei serikali na badala yake kufanya mchango kama wakulima ili wanunue mtambo na mabomba ya maji. Mazao hupelekwa soko kuu la Banadir hapa Mogadishu na kisha kusafirishwa maeneo tofauti kama vile Jowhar, Galmudug na mataifa ya Uarabuni. Changamoto wanazokumbana nazo ni kwamba wanaishi eneo ambalo limekuwa ngome ya Al-Shabaab kwa muda na hivyo kuishi kwa hofu. Tulithibitisha hayo tulipoungana nao katika chakula cha mchana, mara risasi zikaanza.
Sikiza risasi. You hear that? Ndo hali ya Somalia, kusikika risasi kila mahali ni jambo ambalo watu wamesema wamezoea. Sasa tunapokula chakula hapa mashinani mwa Mogadishu, kwa upande mwingine tunasikia risasi ambayo inasikika kwa mbali mtaani, na wengi wanasema ni jambo la kawaida hapa.
Mkulima huyu akiongeza hofu zaidi. Ajabu ni kwamba ndio maisha yao ya kila siku. Hamza Yusuf, KTN News, Afgoye, Somalia.